Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ibana, mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen, it's another time tunakutana tena kwenye ile time nyingine ya kuweza kudrop zile hot exclusive issues ambazo zimechukua headline kupitia social network na mitandao mingine ambayo ni vyanzo muhimu vya habari. Right now uko na Tino the Dragon D Dark Dura mnyama, lakini mkono wangu wa kulia niko na mwamba mwanangu wa nguvu mzee Hoti Meto, melting point yake 700 na something centigrade, namzungumzia Mr. Avocado. Tunaendelea kusogezea zile story ambazo zimechukua headline kupitia social network. Bana kubwa hasa leo linamuhusu Video Vixen, lakini pia linamuhusu msanii wa Bongo Flava ni bibie mcute mrembo all the way kutoka Kyela the Green City, namzungumzia Gigi Mtonyo. Ibana, leo niko na GIGY Money, Gigi Mtonyo, Gigi Mkwanja, Gigi Malupulupu ambaye right this time anaendelea kutumikia kile kifungo ambacho amepewa na BASATA. So kutokana na namna ambavyo aliweza kuperform kwenye show akaonekana kama yuko mtupu design fulani namna gani vipi, lakini pia nazungumza ishi ambaye ni sosi wa kufungia kwa kituo kimoja cha utoaji wa matangazo nchini Tanzania, GIGY Money, Gigi Mtonyo, Gigi Mkwanja. Leo tunakusogezea namna ambavyo GIGY Money amekuwa katika wakati mgumu kwa kipindi ambacho anaendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha BASATA cha miezi 6, na inavyosemekana kwamba ile clown yake this time inapiga kazi ya uba, ina maana kwamba vyuma vimekaza. Lakini achilia hilo sasa, jana alikuwa live kupitia Insta live ya kwenye peji yake. Kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuzungumza na kubadilishana na mashabiki. Mr. Avocado yuko karibu kwa ajili ya kuweza kusogezea what happened right there
Of course, bwana, kama kawaida tumeshamzoea GIGY Money ni mtu ambaye huwa hawezi kukaa maliza eti wiki bila kuingia live kuzungumza na mashabiki zake. Na kwa vigumu sana. Lazima aingie, na akiingia huwa anafunguka, anatiririka vitu ambavyo yani yeye akili yake inavyomtuma. Anakuambia kama ukisikia kuvurugwa mimi ndo nishavurugwa. Yani wewe ukija ukivunga mavungo umevurugwa, mimi nimevurugwa zaidi yako. Hiyo ndio formula yake jinsi alivyo. Kwa hiyo bwana jana bana akatiririka vitu vingi sana kupitia video clip ambayo alikuwa anazungumzia. Sasa kabla hatujaendelea, hebu isikize video clip hiyo alafu nakuja kukuambia yapi alifuata baada ya kuwa amezungumza hayo.
Stress ndogo ndogo ambazo hazina, yani sio important, na stress kubwa kubwa tu za kumsui. Ushakuwa na stress ya kupola benki kubwa kubwa, yani stress kubwa kubwa. Unataka kunipa stress ya kuanza kuchambana Instagram, my dear darling. Tuangaliane hapa tuonane tu, mimi nimechoka. Tena na nikichokaga mimi naongea hivi. Umenielewa? Kama mwelewi mtu akichoka, mimi nitawaelewesha anachokaje.
Bwana, kama ulivyotoka kusikiliza video hiyo bwana, GIGY Money alikuwa anajaribu kueleza. Unajua kuwa kuna moment kama anakuwa mtu fulani hivi amazing mstaarabu, alafu kuna moment huwa anavurugwa, anachafukwa, anaanza kufunguka mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kama alivyozungumza bwana hapo, alikuwa anajaribu kueleza jinsi gani ambavyo watu inabidi waelewe kwamba yeye kwa sasa ameshapigwa stop, sio msanii sawa, lakini maisha mengine lazima yaendelee kwa upande wake. Kwa hiyo wasitake kumfanya kama amekuwa mtumwa wa adhabu, kwamba ni maisha mengine yasiendelee, yani ajifungie ndani awe sasa like kwamba ni wewe kama upo gerezani. Hapana, yeye kasema kabisa alichofungiwa ni shughuli za muziki, kwa maana ya kwamba haruhusiwi kufanya show, haruhusiwi kufanya shughuli zote za kisanaa, lakini upande wa maisha yake binafsi lazima yaendelee kama kawaida. Instagram ni sehemu ambayo anaposti maisha yake binafsi, anakuambia yeye kama yeye. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kwamba aishi kama ambavyo pengine unadhani angestahili kuishi, mtakuwa mmekosana au mmetofautiana. Sasa kwenye comments hapa bwana, kuna mmoja wa watu ambao ni wambea mtandaoni anaitwa Jema Udaku. Yeye baada ya kuona ile video clip ndio inamuonyesha Gigi akiwa swimming pool, design fulani amevaa mavazi ya kuogelea afu kajiachia. Yeye hapa kaja comment akasema BASATA wataongeza adhabu Gigi, akamtaji kwamba Gigi jamani, hebu tulia, hebu acha hayo jamani, utaongezewa adhabu badala ya miezi 6 utafungiwa maisha, kwamba watu zingine pa kifungo cha kudumu, kwamba usijihusishe kabisa na muziki.
kabisa kwenye swala la sanaa.
Sasa sana akasema hebu punguza bana, punguza. Bwana Gigi bwana akaja akamtaji akamjibu kama kawaida. Unajua Silvia ana muda mwingi wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo pengine hata ma comment unavyokuwa ukimtagi Insta wengi Silvia anakuwa na majibu. Akaja akamjibu akasema kwani sitakiwi kuogelea au kuimba jamani?
Au niingie na baibui kwenye swimming pool? Anauliza jamani kwamba aingie na baibui. Baada ya hapo mwingine bwana akaja akamtagi akamjibu yeye mwenye Easy Collection, akamjibu akasema, kwani ukiogelea kimya kimya kuna tatizo hadi utupostie papa lako au unaogelea humu Insta? Mfyu. Akafyonza. Akaendelea akasema, ukisha kuwa malaya huwezi thamini mwili wako, ndo wewe hapo usikii yani. Saa sijui humu Insta unalipwa ukiposti libwawa lako, BASATA wakufungie maisha, huenda utabadilika. Bwana aliongea lugha kali kidogo. Sasa huyu GIGY Money akaja akamtaja akamjibu akasema, maneno mengi afu upumbavu. Hii ni nchi huru, kama kisa usanii msinifuatilie, mimi sio msanii kwa kipindi hiki. Akaamua kufinalize.
Au sio? Kwamba yeye sio msanii kwa kipindi hiki.
Yeye sio msanii kwa kipindi hiki, kama shida
Kwa nini mnamfuatilia fuatilia eh? Kwa nini mnamnyima raha? Kwa nini ashindwe kuenjoy maisha kwa sababu yenu?
eti kisa yeye ni msanii.
Eh? Apartment analipia dola elfu ngapi?
1500 payment
1500 kwa mwezi, au sio?
GIGY Money
Bana GIGY Money yuko floor namba ngapi pale? Namba floor ya chini kabisa, right? Yeah, ilikuwa ni 1J, 1J ile maeneo ya Masaki.
pale ni apartment fulani Masaki pale kuna apartment fulani hivi jina kampuni. Na ni kweli, inabidi tufahamu kwamba unajua kuna zile stories za wasanii pekenyewa pekenyewa kule bwana, tulizama kule ndani kwenda kufanya uhakiki.
Ni kweli ya. Wakati tunaenda kumpekenyua pekenyua siku ile saa 8 usiku tunamuona anaingia.
Unajua tulikuwa na kamera zetu hapo Bongo Live bwana, tukafika tukashuhudia bwana, ni kweli. Kwa hiyo si kwamba ni story, analipia dola 1100.
GIGY Money. Dola 1100.
Sasa swali ni kwamba analipia yeye, kuna mtu huko nyuma analipia, hiyo si hatufahamu, lakini ni kwamba ana maisha yake, maisha yake yanaendelea.
Okay. Haituhusu. Maisha yake si bado yanaendelea.
Ndio maana kwa bia sasa hivi kavurugwa, maana pengine sasa
Kwa hiyo lile sakata la clown inakuwaje sasa? Yaani lile sakata la clown kwamba sasa hivi limekuwa uba. Ni ushasikia hiyo kwamba ile sakata ya clown kwamba sasa hivi imekuwa uba. Si unajua tena kwamba ile vile vitenda tenda zile issue za hapa na pale za kimziki zilikuwa zinaweza kumpush kwa namna moja namna nyingine ili aendelee kusurvive. So anakwambia kwamba hajawahi kutegemea pesa ya mziki. You know, anakwambia sijawahi, yeah.
Sasa unajua, of course, unajua wakati anaulizwa hivyo alikuwa anasema kwamba yeye maisha yake hategemei pesa ya muziki, alikuwa anachukulia pia zile photoshoot ambazo anafanya kwa ajili ya matangazo, anakuambia akiposti picha moja napiga milioni 4 kupitia page yake ya Instagram. Sasa swali likaja kwamba sawa, maana sasa hivi amezuiliwa kufanya shughuli za kisanaa.
Shughuli yoyote ya kisanaa.
Kwa unajua hata pia unapojua hata kufanya photoshoot zile nini zile unachofanya ni kisanaa, kwa hiyo zote kazuiliwa kwamba mpaka miezi 6.
Hata kupiga picha ni shughuli ya kisanaa, it's a work of art.
Sasa hapo nakuja sasa ile sasa kwamba je, anaishije sasa hivi? Maisha nyuma ya pazia sasa hivi anaishije? Lakini yote kwa yote akasema kwamba yeye kavurugwa. Kwa hiyo kama watu leo vuruga yamevuruga, lakini hata jalishi weje ataendelea kuishi, adhabu miezi 6 pengine itafika, na ikifika ataendelea shughuli zake. Kwa hiyo sasa hivi wamwache aishi maisha yake. Unajua inakuwa changamoto sana. Unajua kama tabia ni dawa. Mtu ana tabia fulani ambayo unakuta mtu umeshaizoea ndio maisha yako ya kila siku. Unajua miongoni mwa watu ambao wanasema wapo real sana ya maisha yao ni GIGY Money. Yaani wewe unavyomuona mitandaoni ambavyo kwa na active ndio maisha yake halisi yako vile vile. Yaani ashazoea, ndio sio kama tu unajua kuna watu ambao wasanii baadhi ambao unakuta wanaigiza maisha mtandaoni, si maisha yao halisi. Sasa ndio maana unakuta wanapata shida sana kuweza kuyamudu. Lakini upande wa GIGY Money anakwambia ndio maisha yake. Yaani kuna kuta unavyompa adhabu kumwambia kwamba sasa abadilishe mfumo wa maisha inamia vigumu, kwa sababu yeye ndio maisha yake ya kila siku. Hiyo si partying kwenda wapi kutweki, ndio maisha yake. Yaani mtu ambaye ashajitoa, anasema kwamba ni ashaamua kujiweka huru afanye kile ambacho na kwake ni sahihi. Kwa hiyo ndio kama story ilivyokusogezea hapo kuonyesha kile ambacho GIGY Money ameendelea kukisema, lakini nachoamini kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji una maoni yako kuhusiana na hili.
Yeah, of course.
Naam.
So kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujoin na sisi kupitia familia ya Bongo Live TV, it's a good time for you kuweza kusubscribe kupitia YouTube account yetu ya Bongo Live TV, lakini pia kuweza kubonyeza kikengele ambacho kiko upande wa mkono wa kulia kwa ajili ya kutana on notification ili kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinadondoshwa kupitia Bongo Live TV. Bana, mimi ni Tino the Dragon D Dark Dura, mnyama mzee wa mafukunyufu kutoka mjengoni ambako tunakutupia matangazo mubashara ya stories ambazo ziko hot on town, lakini nilikuwa na mwenzangu Mr. Avocado kwa wakati mwingine na saa nyingine.